Swali la kauli yako leo tunahusiana na hiyo hiyo taarifa. Je, serikali inakabiliana vya kutosha katika kusitisha uwindaji haramu nchini? Mtazamaji, serikali inakabiliana vya kutosha katika kusitisha uwindaji haramu nchini. Kauli yako ni ipi mtazamaji? Unaweza kushiriki kwa kutuma jibu ukianza na neno ndio au la, ulitume kwa nambari 22155. Nambari ni 22155. Tuanze na vidokezo.
Wengine wanatumia msikiti ama kanisa kuweka uchochezi hasa kwa vijana.
Wafanyi biashara wa asili ya Kisomali watakiwa kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na vita dhidi ya ugaidi nchini. Afueni kwa vyombo vya habari baada ya mahakama ya rufaa kusimamisha kwa muda upeperushaji wa matangazo kwa mfumo wa dijitali. Licha ya onyo kali kutolewa dhidi ya uwindaji haramu, kifaru mwingine auawa katika mbuga ya Ziwa Nakuru. Na michezoni, timu ya taifa ya raga wachezaji 7 yaiadhibu Sri Lanka kwenye msururu wa IRB huko Hong Kong. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Na taarifa ambayo tumeipokea muda mchache tu kutoka kaunti ya Mombasa inaarifu kuwa wakuu wa usalama mjini Mombasa wamesema washukiwa wawili wakuu wa mauaji ya watu kanisani wameuawa. Mmoja wa washukiwa hao ametoweka lakini akiwa na jeraha la risasi. Polisi vile vile wamepata bastola moja iliyosheheni ama iliyosheheniwa risasi wanazosema zinafanana na zilizotumika kanisani humo. Hiyo na kando na maelezo ya raia kuwahusisha na uhalifu wa kuua watu 6 na kujeruhi zaidi ya 17. Kwa mujibu wa polisi, washukiwa walikuwa wakisafiria pikipiki eneo la Ziwani sehemu ya Likoni, lakini polisi walipowasimamisha walikaidi amri hiyo, badala yake wakaanza kufyatulia polisi risasi.
Wawili wakawawa na bunduki aina ya bastola ikawa recovered, ilipatikana na hiyo pikipiki. Mmoja alitoroka na majeraha ya risasi, na ndio mimi naomba wananchi, ukiona mtu akiwa na vidonda ama akiwa na hiyo majeruhi ya risasi, mtupigie simu, sababu hiyo ni kati ya ile watu walivamia watu kwa ile kanisa. Bado tunaendelea kufuata wale wengine mpaka tuhakikishe tumewapata. Hiyo ni kati ya ile kundi walikuwa kwa kanisa.
Vita, wanapiga risasi, askari wetu wakafuatilizia, wakamanage kurecover pistol moja loaded.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo imekuja kwenye muda usiokuwa mrefu kutoka kaunti ya Mombasa. Kwa taarifa zaidi jiunge nasi mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Jamii ya wafanyi biashara wenye asili ya Kisomali wametia saini mkataba na serikali kuunga mkono vita dhidi ya ugaidi humu nchini. Kwenye shughuli hiyo ambapo Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto walikutana na viongozi kutoka mtaa wa Eastleigh, ambapo rais alisema ni sharti mashambulizi ya kigaidi yakomeshwe. Wafanyi biashara hao walimhakikishia Rais Kenyatta kuwa watabuni jopo kazi ili kuhakikisha linawatambua wanaotekeleza visa vya uhalifu. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu William Ruto walikutana na wafanyabiashara kutoka maeneo ya Eastleigh jijini Nairobi pamoja na viongozi wa asili ya Kisomali katika ikulu ya rais ili kujadili kukithiri kwa visa vya ugaidi nchini. Rais ametoa amri kwa viongozi hao kushirikiana na serikali kukomesha visa vya ugaidi nchini Kenya.
Waislamu wako katikati ya serikali yetu, katikati, right? Wakiwa na vyeo muhimu muhimu muhimu, sio ati vyeo ya nini, vyeo muhimu, very important positions in our society. Hiyo sio nchi ambaye inabagua Waislamu.
Na kama itatuchukua tufunge msikiti ama kufunga kanisa, Bwana President, let us go ahead and close.
Katika mkutano huo uliojiri takriban saa moja, viongozi hao na wafanyabiashara waliingia mkataba na serikali kuwa watashirikiana na vyombo vya usalama
Kama ile mkubwa wa Shabab ako huko ndani na anapata nafasi ya kutuma vijana yake waje mpaka Nairobi, mpaka Nakuru, mpaka Mombasa, waharibu hapa kwetu. Sisi tungesema jeshi iende mbele mpaka kuwa wale wakubwa wafagiliwe kabisa moja kwa moja.
na kuahidi kuundwa kwa jopo kazi la kufanya uchunguzi kuhusu wanaohusika na kufadhili mashambulizi ya kigaidi nchini Kenya.
Kila mtu ambaye anatuona anafikiri tu huyu Msomali ni Al-Shabaab, na hiyo lazima tuvute, lazima tuvute. Na tutafuta kwa njia gani? Ni lazima sisi wenyewe tuwe katika mstari ya kwanza kudeal na vijana hawa ambao wanafanya mambo kama haya.
Yale Waislamu wamepata nchi hii kwa upande ya uhuru ya kuabudu, hao wazee wataniambia Saudi Arabia hakuna, Dubai hakuna.
Ugaidi umekuwa swala lililorudisha nyuma uchumi wa taifa la Kenya, hasa katika masuala ya kitalii, huku rais na naibu wake wakisisitiza umuhimu wa Wakenya kujua kuishi pamoja kwa amani licha ya tofauti zao za kidini. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwengineko, dijitali au analogi, mahakama imetoa masharti mapya ambapo imesisitiza ni sharti yazingatiwe kabla ya Wakenya kuhamia hadi kwenye mfumo wa kupeperusha matangazo ya televisheni kupitia mawimbi ya dijitali. Mwezi wa Septemba mwaka huu ndio muda uliotengwa kwa serikali kuhakikisha kwamba tume ya mawasiliano nchini yani CCK inabuniwa upya kuambatana na katiba iliyoko sasa, kwani tume hiyo kwa sasa haina mamlaka ya kuzima matangazo ya analogi kwa kuwa ilibuniwa kwenye katiba iliyopita.
Majaji Roslyn Nambuye, Daniel Musinga na David Maraga walikuwa na jukumu la kuangalia upya uamuzi wa Jaji David Majanja uliotolewa Desemba mwaka jana tarehe 23. Vyombo vya habari Standard Group, Royal Media na Nation ambazo kupitia kwa mawakili Paul Muite na Isa Mansur waliitaka mahakama kutoa muda zaidi wa mfumo wa dijitali, wakisisitiza kwamba sheria haikufuatwa kuwanyima leseni ya kutangaza moja kwa moja kwa dijitali. Majaji hao walikubaliana na ombi hilo na kusema kwamba tume ya CCK inapaswa kubuniwa upya kwa misingi ya katiba inayotumika sasa.
From the provisions highlighted above, the composition of the CCK, both under the 1998 and the 2009 Acts, was and still is government controlled.
It's common knowledge that the minister and all permanent secretaries are appointees of the president, who has the power to hire and fire them at any time. Since the minister appointed the other 7 members, he also had similar control over them. It follows that the government had complete control over CCK membership.
Wakati huo huo, mahakama imesikiliza kwa makini msimamo wa vyombo hivi vya habari unaotaka haki ya kulinda vipindi vinavyoonyeshwa na vituo hivi bila kuvipokonya na kuonyesha kwenye vituo vingine bila idhini wala mkataba maalum. Kampuni zinazouza mawimbi hayo ya dijitali Signet Kenya Limited, Star Times Media, Pan Africa Network Group na GoTV Kenya Limited sasa zitasubiri tena hadi mwezi wa Septemba mwaka huu kwa mwelekeo mpya kutolewa. Kwa sasa wenyeji wa Nairobi na viunga vyake waliohofia kuzimiwa mawimbi hayo wamepumua angalau. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
Maafisa wa ulinzi wa mbuga za kitaifa KWS wanaendelea na uchunguzi wao kuwatafuta wawindaji haramu ambao walimpiga risasi na kumuua kifaru mwenye spishi nyeupe, mauaji ambayo yalifanywa saa 5 usiku wa kuamkia leo katika hifadhi ya kitaifa ya Ziwa Nakuru. Mauaji hayo yameripotiwa saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaonya wawindaji haramu kupitia hotuba yake bungeni hapo jana. Inaarifiwa kuwa wawindaji hao hawakupata nafasi ya kukwepa na pembe ya kifaru huyo ambayo tayari walikuwa katika harakati ya kuichopoa. Kamche Menza anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
We will not allow the plunder of our natural capital by greedy individuals hell-bent on causing destruction.
Ni onyo lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta hapo jana dhidi ya uwindaji haramu humu nchini.
Na hii leo taswira ni hii. Kifaru mwingine mmoja ameuawa na wawindaji haramu katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru. Wawindaji wa wanyamapori wamefanikiwa kupata fursa ya kumuua kifaru huyu mwenye umri wa miaka 3 na kufikisha idadi ya vifaru waliouawa humu nchini kufika 17. Ingawa wawindaji hawa hawakufanikiwa kukwepa na pembe, la kushangaza zaidi ni kuwa wawindaji haramu hao waliweza kumuua kifaru huyu ndani ya mbuga ya wanyama, mbuga zinazotazamiwa kuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa KWS.
If you look there, next to the carcass there, you'll find two tracks. So what they did is that they came in. The lake levels at Lake Nakuru National Park are quite high. And because the lake levels are high, it confines the space in which the rhinos can live, pushing them close to the fence and pushing them closer to the community, therefore making them easy targets.
Inaarifiwa kuwa walinzi waliweza kukabiliana na wawindaji waliokuwa katika harakati za kuikata pembe hii, ingawa hakuna aliyetiwa nguvuni.
We're working under very difficult circumstances, but I would like to assure Kenyans that on the conservation front, we are making every single effort to protect our wildlife, especially the rhino.
Vilevile wakungu wamelitaja suala la uwindaji haramu wa wanyamapori kuwa tatizo la kimataifa.
We are on the conservation side, but we will do what we can to also improve the intelligence and the law enforcement side.
Judy anadai kuwa wamekuwa wakifanya uchunguzi kutathmini iwapo wafanyikazi wa KWS wamekuwa wakihusika na uwindaji huu.
And we continue to monitor our own activities and our own staff to ensure that the counterintelligence is not from within. But where we have found evidence, we have dealt with it.
Siku chache zilizopita KTN iliangazia taarifa maalum kuhusu ukithiri wa uwindaji haramu nchini na athari zake. Kamchemenza, KTN, Nakuru.
Bila shaka fahari ya Kenya hiyo, tuseme mojawapo fahari ya Kenya inaelekea kudidimia polepole tu kutokana na mauaji hayo ambayo yanatekelezwa sana na wawindaji haramu. Na kutokamana na taarifa hiyo, mtazamaji, leo tunakuuliza, je, unadhani serikali inakabiliana vya kutosha kusitisha uwindaji haramu nchini? Unadhani serikali inakabiliana vya kutosha katika kusitisha uwindaji haramu humu nchini? Kushiriki ni rahisi, unaanza na jibu lako ambalo ni ndio au la, kufuatilizia maelezo mafupi tu, alafu unalituma kwa nambari 22155. Nambari ya ujumbe mfupi ni 22155. Tutakupa matokeo kamili wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, tamko la Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja mradi wa kutoa vipakatalishi kwa wanafunzi utakuwa umeng'oa nanga rasmi ni tamko la kutia moyo sana kwa kila mwanafunzi. Lakini ni vipi Rais Uhuru Kenyatta ataweza kutimiza hilo iwapo baadhi ya wanafunzi wanaendelea kusoma katika mazingira ambayo ni duni sana? Mwanahabari Lofty Matambo amelipigia mbizi swala hilo.
Every primary school in the Republic will be connected to the national grid by the end of the next financial year.
Ni ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana bungeni, lakini hali halisi katika maeneo ya elimu haswa mashinani ni hii. Wanafunzi hawa wa shule ya chekechea ya Eldupai, kaunti ya Samburu, wamo darasani wakiwa na matumaini kuwa mwaka mmoja kuanzia sasa ndoto yao ya kutumia vipakatalishi itakuwa imetimia. Lakini kile wasichokifahamu ni jinsi serikali ya Jubilee itakavyoweza kufanikisha hilo, ikizingatiwa kuwa chini ya mti huu ndipo masomo yanapoendelea.
There was a time that I visited this scenery and I met students studying under the tree, and I saw that there was a need to help these people around here.
Kufuatia matokeo bora ya mtihani wa darasa la 8 mwaka jana, kaunti ya Samburu iliorodheshwa miongoni mwa kaunti bora nchini. Samburu imeonyesha ari kubwa ya elimu na kutumia rasilimali chache walizonazo kuhakikisha kwamba watoto wao wamo miongoni mwa wasomi nchini.
Kuna mpishi na walimu wawili. Watoto wote ni 147, vijana ni 79, wasichana ni 68.
Bila shaka ahadi haswa za kuboresha elimu zitakuwa hazina umuhimu wowote iwapo yatakuwa ni maneno matupu tu bila vitendo.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Kwingineko, mahakama ya rufaa kwa mara nyingine tena imewavua madaraka viongozi wawili ambao walichaguliwa mwezi Machi mwaka uliopita. Zachary Okoth Obado si gavana tena katika kaunti ya Migori baada ya mahakama ya rufaa ya Kisumu kupata dosari kadhaa kuambatana na uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi yaliyotolewa. Vile vile mwingine ambaye aliweza kutolewa ni Fred Outa ambaye alikuwa mbunge.
Mahakama ya rufaa iliyofanya vikao vyake jijini Kisumu kwanza ilimvua madaraka Zachary Okoth Obado kiti cha gavana wa kaunti ya Migori. Jaji Onyango Otieno alitoa uamuzi huo akisema kwamba kisingizio kinachotolewa kwamba dosari zilizojitokeza kwenye uchaguzi huo zilitokana na tume ya IEBC si sababu ya kumtawaza Obado kama mshindi. Obado aliwahutubia wafuasi wake muda mfupi baada ya uamuzi huo na kuahidi kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya juu ili kupata haki. Profesa Akong'o Oyugi wa chama cha ODM aliyekuwa akipigana na Obado kwenye kinyang'anyiro hicho ndiye alipeleka kesi hiyo mahakamani baada ya Obado wa chama cha PDP kutawazwa mshindi na tume ya IEBC. IEBC imeamriwa kuwalipa Profesa Akong'o na Obado shilingi milioni 1 kila mmoja kama faini ya kusimamia uchaguzi shagala bagala na kutakiwa kuandaa uchaguzi mdogo katika kaunti ya Migori.
Gave money to influence his real.
Wa pili kupokonywa kiti chake mahakamani Kisumu leo ni Frederick Outa. Jaji Festus Azangalala alikubaliana na kesi iliyowasilishwa na Jared Okello Jakobongo iliyompata Outa na hatia ya kutumia mali ya umma kufanya kampeni zake. Outa alishtakiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF kufanyia kampeni zake.
Frederick Otieno Outa committed the election offense of bribery.
Outa alifanya hivyo kwa kumruhusu afisa wa hazina ya CDF Geoffrey Yogo kuwa wakala wake au ejenti mkuu kwenye uchaguzi huo. Aidha, aliamriwa kulipa shilingi milioni 3 kama gharama ya kesi hiyo. Frank Otieno, KTN Leo.
Na mnaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Mtazamaji, kumbuka kwenye swali la kauli yako leo tunakuuliza, je, ama unadhani serikali inakabiliana vya kutosha katika kupambana na tatizo la uwindaji haramu humu nchini? Unadhani serikali inakabiliana vya kutosha katika kusimamisha visa vya uwindaji haramu nchini? Unaweza tuma maoni yako kwa nambari 22155. Nambari ni 22155, ukianza na neno ndio au la. Mtazamaji, basi napumzika kidogo tupate kamusi, nitarudi baadaye na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ndaro. Neno hili lina maana sawa na mahanjam au machachari. Mfano katika sentensi: usitufanyie ndaro nyingi ili hali huna chochote cha kujivunia.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Isiolo ambako mfumo mpya wa utawala umechangia pakubwa katika kupunguza migogoro ya kikabila iliyokuwa imewazonga wenyeji katika kaunti ya Isiolo, kwani sasa kila jamii inahisi maslahi yake yanapewa kipaumbele na kuzingatiwa kupitia viongozi mbalimbali. Jamii tano kuu za Isiolo ambazo ni Borana, Samburu, Turkana na Ameru zimewashawishi ama zimeshawishiwa kujaribu kudumisha amani kwa madhumuni ya kukuza eneo hilo. Katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa kuwepo kwa serikali ya kaunti, mbwembwe za aina yake zilitanda kuashiria taswira mpya ya kaunti hiyo. Carol Nderi aliweza kuzuru sehemu hiyo na amerejea na taarifa ifuatayo.
Mwaka jana KTN ilipeperusha makala ya Tandabelua la uhasama yaliyoonyesha namna jamii tano kuu katika kaunti ya Isiolo zilivyokuwa zikizozania rasilimali. Jamii hizi zikiwa ni Borana, Samburu, Turkana, Somali na Meru. Ikikumbukwa kuwa ardhi kubwa ya Isiolo huwa ni ardhi ya jamii na wengi hawana vyeti vya umiliki. Lakini migogoro hii inaonekana kusitishwa na mfumo mpya wa utawala kupitia ugatuzi, kwani kila jamii inakisi kuwakilishwa. Ila kuna masuala ibuka na nyufa zinazohitaji kuzibwa kulingana na viongozi.
Nataka kutambua hapa ya kuwa niko na mtu mmoja peke yake ambaye ni Mturukana kwa watu 8.
Niko na mtu mmoja tu ambaye ni Msamburu kati ya watu 8. Niko na mtu mmoja anawakilisha Wasomali kati ya watu 8. Niko na mtu mwingine mmoja anawakilisha jamii ya Wameru, mtu mmoja kati ya watu 8. Wale wengine 4 ni Waborana.
Na huku serikali ya kaunti ya Isiolo ikiadhimisha mwaka mmoja mamlakani, wakazi wa eneo hilo wanaiweka kwenye ratili kuona iwapo imetimiza ahadi ilizotoa kwa watu wa Isiolo za kuleta uwiano. Na ili kuepukana na uchochole ambao huandamana na malumbano, ipo haja kubwa ya kuinua hadhi ya elimu na utoaji wa huduma za afya, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundo misingi, lakini cha mno kikiwa ni kudumishwa kwa amani.
Na tumekaa na gavana wa Meru, tumekaa na viongozi wote, na tumesema kama kuna mahali ambapo kuna shida tutatatua.
Kibarua kigumu hapa ni katika utekelezwaji wa ugatuzi namna ilivyonuiwa, na sio Isiolo tu bali katika kaunti zingine zote 46. Kuwepo kwa umoja na uwiano katika kaunti hii ya Isiolo ndio njia moja ya kuhakikisha kuwa uchumi wa eneo hili unakuzwa, huku watu kutoka eneo hili wakihimizwa kufanya hima na kujikakamua kuhakikisha kuwa wanakuza kaunti yao. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika kaunti ya Isiolo.
Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada, lakini tulikuuliza swali ambalo idadi kuu tu anasema hapana. Je, serikali inakabiliana vya kutosha kusitisha uwindaji haramu nchini? Wengi tu wamekataa hii leo. Niko na mmoja hapa anajiita Naam wa Mutitu, anasema Ali Manzu hawafanyi katu. Kama janga la mihadarati ni tatizo hili, limekuwa jinamizi kuu na ni lazima serikali iwajibike. Justus Mutunga anasema kwamba Manzu, kuonya hakuzuii wawindaji haramu kuwinda, vitendo ndio huwa vinazuia mara nyingi. Asante sana. Na niko na Isa Ida anasema hapana, sidhani serikali itakabilianaje vya kutosha ilhali yenyewe ndiyo ambayo inayohusika. Haya ndio maoni ya Wakenya mtazamaji, ama maoni yako ambayo umeweza kututumia kuhusiana na janga ambalo tulionalo hivi sasa la uwindaji haramu. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho kwa taarifa zaidi kuanzia saa 12:30. Kwa heri.